Ulionayo kijana unaitumiaje? Umri mdogo ulionao unautumiaje? Wapo watu wazima ambao wanatamani wangeupata umri kama wako. Wapo watu wazima ambao wanatamani muda huu ulionao wewe na wao wangeupata. Umeyatengeneza mazingira gani ambayo ukienda kukutana na Mola wako kesho utakuwa ni mwenye kujitetea? Wenye kumfuata sheitani wameangamia. Hakuna atakayemfuata sheitani akapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna atakayefuata mambo, hakuna atakayefuata nafsi yake ambayo inamwamrisha kufanya maovu akawa na huruma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yule aliyegundua kuwa dhambi anayoifanya, mabaya anayoyafanya, yale anayoyafanya ni yenye kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, akautenga muda na akafanya toba, toba iliyo ya kweli, akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na baada ya kuomba msamaha siarejee yale aliyoyafanya. Kwa kuyafanya yale ambayo umeombea msamaha na Allah akakubali kukusamehe, kisha wewe ukawa ni mwenye kwenda kuyafanya, maana yake umefanya kibri. Ila kama utamwomba Allah msamaha na akakusamehe, basi utakuwa ni miongoni mwa waja ambao watakwenda kuwa na majibu mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatufanya mimi na wewe na wale walio nje hapa kuwa wale wenye kuangaliwa kwa jicho la rehema na huruma mbele ya Allah Subhanahu yaumul qiyama. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni moja kati ya dini ambazo umeyatengeneza mazingira mazuri ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nyenzo zote wanadamu kuhakikisha tunayafanya yale yaliyo mema, tunayafanya yale ambayo ni yenye kumpendeza yeye. Niseme na dada zangu, moja kati ya watu ambao wanadhalilishwa katika mitandao ya kijamii wakiendekeza ujinga wa mitandao ya kijamii ni dada zetu. Social medias zinawatumia wasichana katika mazingira ambayo ni yenye kudhalilisha. Mwanamke ni kiumbe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa daraja kubwa. Mwanamke ni kiumbe ambaye Allah amemwekea mazingira makubwa mbele ya kila kiumbe. Lakini leo hii ingia katika social media, hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia mazingira mazuri na kuwafanya kuwa mama zetu na kuwapa daraja kubwa, wao ndio wanakuwa wajinga wa kwanza wa kwenda kuyaandaa mazingira mabaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuendekeza mambo ambayo wanatengenezewa na Westerners, watu wa ughaibuni. Tumeletewa social media tuzitumie katika njia nzuri. Haukukatazwa kutumia WhatsApp, haukukatazwa kutumia Instagram, hukukatazwa kutumia TikTok, lakini unatumia katika mazingira gani? Kuna watu katika jamii hii zinazotuzunguka, wapo ambao watakaochuma pepo kutumia social media na wapo ambao wanajiandalia mazingira ya moto kupitia hizi hizi social media. Niseme ukweli, kundi kubwa la watu ambao wanautengeneza moto siku ya kiyama ni wanawake katika social media. Kuna mtihani mkubwa. Yaani leo ukiingia TikTok, ukiscroll video mbili ama tatu, lazima ukutane na mwanamke yuko uchi. Lazima ukutane na mwanamke anatengeneza mazingira ya shubha hata kwa watu ambao wako mbali naye. Lakini kiongozi mkubwa wa kuyaandaa ni mwanaume. Kiongozi mkubwa ambaye anaandaa mazingira haya ni mwanaume. Mwanaume ndio kiongozi mkubwa ambaye anaandaa mazingira magumu ya mwanamke. Mwanamke naye kwa kufuata ujinga ambao ameandaliwa na mwanaume, na yeye anaenda kuyafanya yale ambayo ameandaliwa. Naamini sote tuliopo hapa tuna simu. Sote tulio hapa, sote tuna simu. Ipo challenge inaendelea katika social media ya TikTok. Kuna wimbo unaitwa Yesua. Ukiangalia bishara ambazo zinatumika katika wimbo huu, bishara ambazo zinatumika kucheza wimbo huu zinaashiria alama ya msalaba. Lakini yale maneno yanayosemwa katika wimbo huu si yenye kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, si yenye kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si yenye kuitengeneza jamii.
Hayahusii Uislamu, hayajamtaja Nabii Isa, hayajamtaja Mtume Muhammad, hayajamtaja Nabii Musa, hayajamtaja mtu yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamridhia, wala hayakuwa ni yenye kumsifu Allah. Maneno yanayotajwa katika mziki ule ni kumsifu sheitani na kutengeneza mazingira magumu. Lakini unakuta kijana wa Kiislamu ana akili timamu, anajua ni nini ambacho anakifanya, anajua ni nini ambacho anakifanya, lakini kile anachoenda kukifanya wallahi ni mtihani, anajidhalilisha mwenyewe. Kijana wa Kiislamu mwenye akili yako, ambaye una utimamu wa akili, binti wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, barobaro wa Kiislamu, mwanamama wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, mababu, mabibi, Muislamu ambaye unajielewa, unajiita Muislamu, unavaa jilbab, unavaa kanzu, alafu unakwenda kuonyesha alama ya msalaba kwenye social media. Utakuwa na akili sawa sawa wewe? Alafu akitokea sehemu kuna mlevi tu kamtukana Muhammad, na wewe unakwenda unavimba eti mtume katukanwa. Wewe ni mjinga. Wakati wewe unatengeneza mazingira ya kumdhalilisha Muhammad kwenye social media, hukuona wala hukutaka kupigwa. Lakini kwa sababu Muhammad katukanwa na mlevi, unavimba, unakwenda kumpiga. Na wewe yale unayofanya kwenye social media, ikidhalilishwa Qur'ani unavimba, unakasirika, unaonekana ni mwenye hasira. Ni haki yako kukasirika kwa sababu ni kitabu kitukufu, lakini na wewe yale unayoyafanya yanampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hayo ambayo unayafanya katika mitandao. Vipi leo hii unafariki, unatangulia kwa Mola wako, unaacha akaunti ambayo ina video zako za uchi? Yaani kila anayeangalia umemshawishi zina, wanaume kwa wanawake. Kila anayescroll akikuta video yako unamshawishi kufanya zina kwa kumuonyesha maungo yako ya ambayo ni asiri. Alafu umetangulia kwa Mola wako, video zako, akaunti yako, password unaijua mwenyewe. Maana moja kati ambayo mambo ambayo yameandaliwa na mabwana ni kutengeneza mazingira ya password ambayo yanajua kwamba neno la siri huwezi kumpa mtu mwingine. Moja kati ya mifumo ya password ni faragha. Haya, umeweka social media, umetangulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeiacha social media ikiwa on, watu wanaendelea kuona uchi wako, unatanguliza nini? Ndio unafikia wakati wa kuuliza swali, haya tuambie kile ulichokitanguliza, unaonyesha video zako za TikTok ulizokuwa umekaa uchi. Ndugu zangu Waislamu, kuna haja kubwa ya kuyaangalia yale ambayo tunayafanya, tuyazingatie yale ambayo tunayafanya. Hakukatazwa mtu kutumia social media, ila wapo watu katika sisi watakwenda kuchuma moto kwa kuyatengeneza katika yale ambayo wanayatengeneza katika mitandao ya kijamii, wanajipalia makaa wenyewe. Na wapo wale ambao wanatengeneza walau kwa uchache pepo zao kwa kupitia social media. Tuwe makini na hivi vitu ndugu zangu Waislamu. Usheitani ni mwingi, tunatengenezewa mazingira mengi ambayo ni ya dhambi, ni yenye kumchukiza Allah kwa kuwekewa wepesi kwenye hayo mambo. Janna imezungukwa na mengi yaliyo magumu. Pepo imezungukwa na mengi yaliyo magumu kuyafanya, ila moto umezungukwa na mengi yaliyo mepesi kuyafanya. Ulevi, zina, wizi, kusengenya, ujambazi, utapeli, uongo, vitu rahisi sana kuvifanya, ni vitu vyepesi sana kuvifanya. Lakini angalia pepo: sala, sadaka, zaka, kutenga muda wako kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya ibada za usiku, qiyamul laili, kuwa na huruma, kauli nzuri, mengi ambayo yamezunguka janna ni magumu. Inataka muumini aliyo wa kweli kwenda kuyafanya. Inataka utayari, uwe tayari kwenda kuipoteza nafsi yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe leo hii hakuna kigumu unachokutana nacho katika hii dunia. Kuna watu walipoteza mali, wakapoteza watoto, watu wamepoteza familia zao kwa ajili ya Allah. Wewe huna ulichopoteza, umeletewa dini ikiwa mseto tayari, kila kitu kimeshakuwa sawa. Wewe usali tu, sali, kuwa na kauli nzuri kwa jamaa na rafiki, toa zaka, toa sadaka, saidia mayatima, linda mali zao, usiongee maneno yaliyo mabaya, usisengenye, usizini, usiibe. Umerahisishiwa. Kwa nini unaifanya nafsi yako ni yenye kutapatapa katika mazingira ambayo unajitengenezea mwenyewe wakati mgumu ukikutana na Mola wako? Ndugu zangu, tuwe makini sana na mitandao ya kijamii. Isitudanganye mitandao ya kijamii, isituwekee mazingira magumu kesho tukienda kukutana na Mola wetu. Kama miongoni mwetu yupo yoyote ambaye ni mwenye kuyafanya haya, aende akasimamie misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sheria zake na kuyaacha yale aliyotukataza. Baada ya leo hii, kila mwenye social media ambaye anahisi social media hii inaweza kunitengenezea mazingira magumu kwa Allah, aende akatoe kile ambacho amekipost. Delete. Delete kila kitu. Futa, anza moja. Posti mawaidha. Posti motivation quotes. Vitu vingi vipo vya kufanya ambavyo unaweza kuposti, basi hata vitu vya biashara. Wakumbushe watu kumsalia Mtume, wakumbushe watu kufanya ibada. Posti mawaidha, posti kaswida, posti wasomaji wa qiraati ya Qur'ani. Vipo vingi vya kufanya ambavyo ni vyenye kuelimisha jamii. Usiwe moja kati ya watu ambao wanajitengenezea moto wenyewe. Usilazimishe kuingia katika moto. Hakuna mwenye kuhimili moto kati yetu sisi, ndugu zangu Waislamu. Nimalizie kwa kusema hili ni kwa kina mama kidogo na kwa wanaume, kwa sababu wapo wanaume ambao, nisameheni, ila wapo wanaume ambao ni wajinga. Mwanaume ambaye anakaa kwenye kioo masaa mawili mpaka matatu, yaani ni fala. Huwezi mwanaume kukaa kwenye kioo masaa mawili mpaka matatu. Huwezi kukaa nusu saa mwanaume kwenye kioo. Unajiangalia nini? Unataka kugundua nini? Unafanana na dada yako? Yupo bwana mmoja kwenye mitandao, wallahi hizi social media hizi ni mtihani. Yupo bwana mmoja, nilikuwa na ndugu yangu huyu kameramani hapa, bwana Jamal, yuko TikTok, kavaa hereni, anasema mimi nafanana na mama yangu, mimi ni mzuri. Hereni, umevaa hereni mwanaume, sawa umefanana na mama yako, Mungu ndo kakuruzuku. Haya ndo umefanana na mama yako, sasa unavaa na hereni. Wewe si utavaa na kanga wewe? Utaanza kupika. Ukiitwa bwabwa, shoga. Na hawa ndo wanaoshawishi ushoga katika nchi zetu. Huwezi mwanaume kuvaa hereni. Huwezi mwanaume kujipendezesha kwa madhahabu. Unapendeza, unafanya makeup mpaka wallahi kuna watu TikTok ukikutana naye barabara, lakini ni mzuri mpaka anavuka grade ya wanaume. Mpaka unajiuliza huyu mwanamke mwanaume, kwa vile ambavyo wanajitengeneza. Kuna vitu vingine ndugu zangu wanaume, tuwaachie hawa wanawake. Hivi ni vya kwao. Tuwaachie ma makeup, mahereni, macheni, tuwaachie. Kulegeza sauti mtoto wa kiume, tuwaachie hawa. Tuwaachie, hivyo ni vya kwao. Tusifanye mambo ambayo hatutufanya tushabihiane nao. Sasa kati ya yule na wewe, nani amtongoze mwenzie? Maana wale kwao kukutongoza wewe ni mtihani. Mwanamke kutoka kwenda kumtongoza mwanaume ni shida ngumu. Ukikuta mwanamke anakuambia nakupenda, akajikaza kweli kweli, sio rahisi. Haya, kati ya wewe na yule, nani amtongoze mwenzie? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweni makini sana na hii mitandao ya kijamii. Tuweni makini sana na hii mitandao ya kijamii. Niwahusie mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, Baba zangu, kaka zangu, niwahusie kujichunga sana na hii mitandao ya kijamii. Twende tukawe wasimamizi wa wengine, tukaiandae jamii bora, tukaiandae Tanzania yenye nguvu, Tanzania yenye nguvu kazi, tukayafanya yale ambayo yatakwenda kutusaidia sisi wenyewe kuanzia ngazi za chini kwenye serikali mpaka kufikia kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tukamsaidie kwenye kulifanya hili, tukamsaidie mama kwenda kuiandaa jamii iliyo nzuri. Tusiende kumfanya mama akaiona nchi hii ni ngumu, tusimbebeshe mizigo. Yule ni mama, sifa yake ni huruma, sifa yake ni utetezi, sifa yake ni malezi, lakini tusiende kuyaandaa mazingira magumu kwa mama na mama wengine wote. Tusiende kuyaandaa mazingira magumu kwa makamu wa rais. Yeye ni baba, lakini tusimtengenezee mazingira magumu akajiona baba ambaye anashindwa sasa kuimudu familia alionayo katika nchi yetu ya Tanzania. Twende tukapambane kwa ajili ya Tanzania bora ya kesho, tukayatengeneze mazingira na sera nzuri.